Sheikh Ismail Habib, kwa nyadhifa zingine ndio kadhi wetu na pia mjumbe wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Lakini pia tunaye Sheikh Ramadhani, Sheikh wa wilaya ya Tabora, Tabora mjini, tunaye hapa. Sasa itifaki mimi hapa binafsi naona inachanganya kidogo, naomba mimi nitoe matangazo yafuatayo. Kutanguliza kuwataja masheikh hawa wawili, maana yake ni kwamba ni kuwaomba muwe watulivu kwa ajili ya kusikiliza kutoka kwao. Nitoe tu matangazo yetu ya kawaida. Tangazo la kwanza, mpango wetu wa harakati za maendeleo katika kata yetu ya Mufti Simba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya Jumapili itakuwa ni zamu ya kata. Tumo ukingoni mwa awamu hii ya 14. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni zamu ya kata ya Mufti Simba na shughuli zote zitafanyikia hapa hapa msikitini. Kwa hiyo wadau wote mnaombwa siku ya Jumapili inshallah msikose, tuwe pamoja katika harakati hizi. Lakini tangazo la pili, familia marehemu Mzee Sefu, jirani yetu hapa, wametoa sadaka shilingi 5,000 kwa ajili ya dua ya kumwombea marehemu baba yao ili fedha hii ifanye kazi ya dini. Inshallah dua hii tutasoma mwisho, lakini pia tutakuwa tuna dua pia, na ndiyo kaida yetu na azma yetu, anapokufa Muislamu mwenzetu, mwanaharakati mwenzetu katika kata yetu ya Mufti Simba, Ijumaa ya wiki aliyofia mtu huyo, lazima huwa tunafanya kisomo maalum kwa ajili yake. Kwa hiyo ndugu yetu Mzee Kasim Maftaha, katibu wetu muumini mwenzetu katika msikiti huu, Mwenyezi Mungu amemchukua na hesabu ya waumini wetu fanya nini imepungua. Kwa hiyo hatuna budi tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu anawirishe makaburi ya wazee wetu wote hawa wawili waliopungua katika kata yetu ya Mufti Simba au katika msikiti wetu wa Masjid Mufti Simba. Lakini pia tunaye mama mmoja anaomba dua, ana shida zinamkabili. Huyu hakutoa sadaka yoyote kwa mujibu wa maandishi ya matangazo. Lakini pia tunawatangazia Waislamu wote, kina baba na kina mama, kutokana na tatizo la ugonjwa wa korona tulifunga madrasa, lakini baada ya kuwa hali imekuwa si mbaya zaidi, na kama tulivyoambiana waumini wa Majengo na Kambarage katika mkutano wetu mkuu kwamba kesho Jumamosi tunaanza rasmi madrasa. Hivyo tunaomba watoto waletwe madrasa kwa sababu kesho tunaanza rasmi, na vigezo vyote vya sheria vitazingatiwa kuhakikisha watoto wanaishi katika mazingira sahihi watakuwa hapa. Kwa hiyo tunaomba wazazi kwa tangazo hili wafikishie ujumbe watoto na kuwaandaa kesho madrasa inaanza. Tulikuwa tuna matangazo mengi ya ndani, lakini kutokana na ugeni yetu hayatoisha. Nitaakhirisha kueleza maamuzi ya mkutano mkuu tuliyozungumza wiki iliyopita. Mkutano mkuu wa waumini wote wa eneo la Majengo na Kambarage, kuna mambo tuliyoyaazimia. Sasa hayo kutokana na ugeni huu mimi nitayastopisha ili wageni wazungumze, ya kwetu yataendelea kama kawaida. Sasa shehe wetu wa mkoa, mimi nianze kwako kwa sababu isiyoonekana bwana Sheikh Bali amesimama pale akamkaribisha moja kwa moja Sheikh wa wilaya, na wakati Sheikh wa mkoa yupo, watu wa itifaki watadodosa. Sasa Sheikh kabla ya swala alitanguliza kusema kwamba kwa ugeni huu yeye ameomba bora amkirimu Sheikh wa wilaya ya Tabora azungumze kwa niaba yetu. Yeye kwa kuwa yupo, basi inshallah atapanga siku nyingine yoyote ataendelea na lile ambalo amekusudia kutupa faida katika msikiti wetu. Sasa nitumie fursa hii kumwomba Sheikh wangu Sheikh Ramadhani, Sheikh wetu wa wilaya ya Tabora, Waislamu waliopo hapa tulijaliwa nao kuswali, kina baba na kina mama, tupo tayari kusikiliza inshallah. Karibu sana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على هذا النبي صاحب الآيات البينات ومظهر الخوارق والمعجزات، وعلى آله وأصوله الأطهار وأصحابه وأصوله الأخيار نجوم الهداية في ظلم الغوايا. أما بعد، يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: من أسدى إليكم معروفا فكافئوه، وإن لم تجدوا فادعوا له. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nimeona nianze na hadithi hiyo kutokana na wema mkubwa ambao niliotendewa mbele yenu, na walillahi alhamdu, shekhe wetu wa mkoa Al-Allama Sheikh Ismail kafanya wema mkubwa kwangu ambao binafsi naona kama vile nakwaya sana. Nafasi hii ilikuwa ni kwake, na ikizingatiwa kwamba ilikuwa safari kidogo, na leo kuna mambo muhimu alikuwa ameandaa kuyazungumza kwenu, lakini ameyaakhirisha kwa ajili yangu. Deni kubwa sana kwangu, na sijui lini nitamlipa deni hilo. Lakini pia nitoe shukrani kwa imamu wetu ambaye naye alikuwa na mambo yake mengi katika Ijumaa ya leo, na mimi nimekuja hapa kuja, sikuwa na taarifa yoyote ya ujaji wangu, lakini yote aliyasitisha na akanipa nafasi nizungumze nanyi. Huyu ni shehe wangu, mwalimu wangu, kwa kweli wote shehe wetu wa mkoa pamoja na yeye, Mwenyezi Mungu awalipe kila kheri. Ndugu zangu, tunasema yaumu Jumaa huwa yaumu Eid, siku ya Ijumaa ni siku ya Eid, lakini Ijumaa hii ya leo ni Idi ambayo iliyogubikwa na huzuni kubwa ya kuondokewa na mpenzi wetu, kiongozi wetu katika Uislamu. Hatuwezi tukaita ni Jumaatul Huzn, lakini tunasema ni Ijumaa ambayo imeambatana na huzuni kubwa, tukiwa tunasikitika hivi karibuni kwa kuondokewa na kiongozi wetu, mpenzi wetu, muumini mwenzetu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkuta. Walillahi alhamdu, toka maneno ya shekhe, imamu, khatibu mpaka aliyotusalisha zilikuwa ni aya ambazo zimetaalaki na kuwataka Waislamu wawe ni wacha Mungu na kuwaelekeza katika khairati. Na mimi pia nisiende mbali sana, ili tuwe na maudhui moja na maneno ya aina moja. Tukitoka hapa, basi tuwe na ujumbe mmoja ambao tumeupata katika Ijumaa hii ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an akituhakikishia kwamba suala la mauti ni swala la Kuonesha kwamba mauti, ndugu zangu, haukimbii na hakuna mjanja katika hilo. Aya nyingine anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa nyinyi, basi umauti lazima ukufikieni, hata kama mkiwa katika ngome isiyoingilika na yoyote. Ndugu zangu, umauti kwetu sisi yu karibu zaidi kuliko kuwa na ndoo. Umauti kwa mwanadamu ni karibu zaidi kuliko shibri moja. Umauti kwa mwanadamu ni karibu zaidi kuliko kope la jicho. Na hapo ulipo unasubiri kuzikwa tu, kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kwamba namna gani umauti ulipokuwa karibu yetu. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam bitawkid athaqil, anamwambia innaka mayyit wa innahum mayyitun. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa akiwa hai, tena anaambiwa kwa mkazo kwamba hakika wewe Muhammad ni mfu na wasiokuwa wewe wengine wote ni wafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza maneno haya akiwa hai, hii inaonyesha kwamba mauti ni jambo ambalo lipo karibu zaidi na sisi, na kila mmoja ana wakati wake maalum na kwa ajali yake maalum. Kuna haja ndugu zangu, anapoondoka mmoja wetu, pamoja na masikitiko yetu, lakini pia kila mmoja ajiangalie ni nini katanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu na yeye wakati wowote, muda wowote atakuwa hayupo. Mzee wetu kaondoka, lakini mauti wake iwe ni ibra kwetu. Kama tulikuwa naye, tumeishi naye kwa wema na kwa ihsani, tumeamiliana naye kwa juhudi kubwa, alikuwa ni mstari wa mbele katika mambo ya dini. Kila mmoja akiinuka, kila shekhe akiinuka, anasifu harakati zake, lakini leo hayupo. Mimi na wewe pia, iko siku tutakuwa hatupo. Ni lazima istidad lirahil, maandalizi yawepo, maandalizi yawepo, na usisubiri kesho. Ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amekuwafikisha kutenda, basi tenda. Hii mambo ya mta mta mta, wewe hujui utaondoka lini. Kuna watu wameondoka katika dunia hii na hizo mta, na yale ambayo walikuwa kuyafanya hawakuyafanya, hata nusu yake, hata robo yake hawakuyafanya. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu ajitahidi sana kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati ulionao, wakati wa usri, wakati wa tabu, wakati wa matatizo, wakati haki imekuwa chini na batili imekuwa juu, wakati ambao watu watembea uchi, wakati ambao maasi yamekuwa yanapigiwa debe zaidi kuliko khairati. Huu ni wakati mzuri kwetu sisi Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu kwenu, na sitotulisha muda sana, na kusieni kwamba kifo cha ndugu yetu, shekhe wetu, kiongozi wetu kiwe ni ibra kwetu, na si yeye kila anapoondoka mmoja wetu, basi si wengine tuliobakia iwe ni ibra kwetu. Khatibu katuambia, inna hadha dunya darul mamat wal akhirah darul qarar, dunia ni sehemu ya kupita tu. Inna hadha dunya darul mamat, dunia ni sehemu ya kupita, wal akhirah darul qarar, na sehemu ya kuishi ni akhira. Hakuna maisha hapa duniani. Hata kama utafanikiwa kuishi miaka 200 duniani, ikiwezekana, bado hujaishi. Hata wale waliofanikiwa kuishi miaka 800 huko nyuma, lakini bado hawajaishi. Maisha ya akhera ndiyo maisha yanatakiwa yakimbiliwe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju al-mala'ika war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Angalia maisha ya akhera ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayozungumza ndani ya Qur'an.
Siku moja ya Kiyama ni sawasawa na miaka 50,000 ya kidunia. Nitaka mahala hapo tu. Siku moja ya Kiyama, taaruju almalaika waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Siku moja ya Kiyama ni sawasawa na miaka 50,000 ya kidunia. Sijakwambia siku moja ya akhera ni sawa na miaka 1000 ya kidunia. Angalia namna gani akhera kuna maisha na hapa duniani hamna chochote. Ukilala ukiamka, shekhe wangu, wala hujafanya chochote, wala hujachukua sehemu yoyote ya maisha katika maisha ambayo aliyoandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimbilie sana akhera, lakini tusahau sehemu ndogo sana ya dunia. Mara nyingi huwa tunahusiwa wala tansa nasibaka min dunya, lakini nasib ukiangalia katika tafsiri ya wanawazuoni wengi, nasib maana yake ni sehemu ndogo sana, lakini hii nasib sisi ndiyo iliyotubururisha na kuibadilisha hii nasib, tukaona kwamba ndiyo hasa kuliko maisha ambayo yamekuja baada ya mauti. Na kuombeni ndugu zangu, tutengeneze dunia yetu. Adunia mazra'atul akhirah, dunia ndiyo sehemu ya kutengeneza akhira. Kila mmoja ajitahidi sana, autumie uhai wake, atumie nafasi yake kuitengeneza akhira yake, akiamini kwamba hayo ndiyo maisha ya milele na hapa duniani hakuna maisha ya aina yoyote. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumekuwa ni watu wazuri na tutakuwa tumeandaa mema zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sitasema mengi ndugu zangu, na simsemaji sana, na hofu pia, manake nazungumza mbele ya mashehe wakubwa, mbele ya walimu zangu. Sasa wakati mwingine nahofia nisije nikaharibu zaidi, na kwa namna nilivyokaribishwa kama mwanazuoni mkubwa, nikiendelea sana pengine mbele huko nikavurunda, ikawa mtihani mkubwa kwangu na kwa wale ambao walionikaribisha. Lakini kwa haya machache ndugu zangu, tujitahidi sana. Mwisho, katika ibada ambazo sisi kama Waislamu na zilizokokotezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ibada ya kwanza kuulizwa siku ya Kiyama ni as-sala. Swala. Zimekuja hadithi nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda wa kuzungumza, lakini swala imekokotezwa sana. Kwa nini? Kwa sababu swala ndiyo silatul umur au silatul ibadat. Hakuna ibada yoyote unaweza ukaifanya wewe Muislamu ukapata thawabu zinazotakiwa uzipate bila mapungufu kama itakuwa ibada hiyo hukuifungamanisha na sala. Ukitoa zaka, ukitoa sadaka, ukifunga somo ya mwezi wa Ramadhani, lakini wakati huo unafanya ibada hizo bado swala huna, kwa maana huswali. Na sio kuswali tu, maanake wakati mwingine tunawajibika tuambiane ukweli. Si kuswali tu, inawezekana umeswali lakini hujaswali. Inawezekana umeswali na hii swala ikageuka kuwa ni nakma kwako, kwa namna ambavyo ulivyoiharibu. Na hapa utaona umuhimu wa Waislamu kusoma. Kazi ya kusoma tumewaachia watoto wadogo ndio wasome, sisi watu wazima hatuna mpango. Tukiulizana hapa namna gani swala inavyotakiwa iswaliwe, kila mmoja ataondoka na jambo lake hapa, na mashehe wataitwa hawana adabu, hawana heshima, na mwingine atahama na msikiti. Kaulizwa tu ili swala itimie na mangapi yanayohitajika, swali tu. Muislamu mwenye shauku na dini yake, Muislamu mwenye rughba na dini yake, Muislamu mwenye mapenzi na dini yake, swali hilo akishindwa kujibu ni fahari kwake ili apate kueleza. Lakini si Muislamu wa sasa hapa Shinyanga. Tukizungumza hapa kwamba moja katika vitu muhimu ambavyo Muislamu anayeswali anapaswa avifahamu, sio afahamu mwingine kwa ajili yake, si fardhu kifaya hii kwamba wafanye wengine alafu yeye apate, mwenyewe anatakiwa ajue Suratul Fatiha. Maanake si kuswali tu, inawezekana ukaswali ukawa hujaswali. Na haya lazima tukwambieni ndugu Tukiambiana hapa kwamba milango ifungwe na miftah, ufunguo wa kufungua milango iwe ni kusoma mtu sura al-Fatiha aipatie na mashaikh wamsikilize ili atoke, tatoka 10 tu, wengine tutabaki muda. Sura al-Fatiha namna ilivyokuja katika sheria, namna gani isomwe, nani anaifahamu vizuri? Lakini sijakwambia ni nani anazifahamu vizuri. Vitu vidogo sana, arkanu swala, zile nguzo, shurutu swala. Muislamu wa kawaida yuko wapi anaijua vitu hivyo? Na tunaswali kila siku. Kwa hiyo si kuhusiana kuswali tu, lakini pia lazima tuhusiane, tuipatie hiyo swala yenyewe. Na iko hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona mtu anafanya ibada au anafanya dini au anafanya amali yoyote ayutkina, anaifanya kwa ubora wa kiwango, sio anaifanya ovyo ovyo. Inna Allaha la yu'badu bil jahala walakin yu'badu bidiraya. Mwenyezi Mungu siku zote anaabudiwa kwa diraya, anaabudiwa kwa kuona, anaabudiwa kwa ilmu, na wala Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa ujinga. Na haya tunayasema si kwamba tunakatisheni tamaa, hapana, tunakwambieni kwamba kuna umuhimu wa kuijua hiyo swala, kwa sababu ndiyo ukombozi wetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya swala ikipatiwa vizuri, ndiyo funga yako imekuwa nzuri. Ibada ya swala ikipatiwa vizuri, ndiyo zaka yako imekuwa nzuri. Ibada ya swala ikipatiwa vizuri, ndiyo kila amali yako imekuwa nzuri. Jambo la kwanza kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swala. Swala ikiwa sawasawa na funga yako imekuwa sawasawa, wasaili al-amal, na mambo yako yote yamekuwa sawasawa. Jitahidini sana isiwe Ijumaa mpaka Ijumaa, wala isiwe Idi mpaka Idi, wala isiwe Laisha mpaka Laisha, wala isiwe kuna watu wanaswali wao ni Laisha mpaka Laisha, na kuna mtu mwingine anatimiza sala ya siku tatu zote, anaswali siku moja kutwa nzima. Tuswali kama namna ambavyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa wadi mzuri. Nafikiri kwa wale waumini na wakazi wa masjidi hii, unajua neno likisemwa na mgeni linakuwa lina nini? Lina nguvu. Kwa kuzoeana tukisema inakuwa ni mambo nini ya kawaida. Haya ndiyo mambo ambayo shehe tunayafanya kwa msikitini kwa kila Jumatano, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini wanayekuja darsa ni wachache sana, na wao walikuwa wanafikiria darsa ni utani. Walivyoona baadhi ya mada fulani fulani nazungumzwa, kila mmoja akaona kumbe ni mtihani kweli. Kwa hiyo wakapania hasa. Lakini kweli wengine hawajui hilo. Sisi kwenye darsa, kwenye mawaidha kidogo huwa tuna hofu, mtu unaweza kumwambia ni muungwana, akaona kama vile katukana, kusema shehe anza kuja msikiti, yeye alikuwa nani, anasema hatujui kuswali. Lakini sogea kwa wale wanaohudhuria darsa, wakuambie yale wanafundishwa kwenye darsa, halafu ulinganishe na ibada yako ni sawa sawa. Tuliwapa ule mfano wa musibu swala, hadithi musibu swala, ndio tunasimamia hapo. Sasa watu hawataki kujielimisha, watu wanataka waonekane, wanakuja kufanya nini? Kuswali. Watu hawataki kuja kuswali kwa kufuata taratibu za dini, wanakuja kuswali, wanataka waonekane wamekuja kuswali. Kuonekana wanaonekana, lakini ipo kazi. Njoni msome, darasa zipo hapa, hakuna hata mmoja anaelewa shilingi hata moja, masomo bure tu. Tena hakuna kutukanwa, hakuna fimbo, hakuna chochote. Tunaelezana kirafiki, Kirafiki, elimu bure, tumieni fursa hizo. Kuna wengine katika ardhi hii hii, huenda na Shinyanga hii hii, yawezekana hata kujua swala ni nini, hata kumsikia mtu akuzungumza hawajasikia. Nyie mnapata watu wa kuelimisha, lakini mnapuuza. Sheikh Ramadhani, nakushukuru sana kwa nasaha nzuri. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na hayo uliyoahidia na kuyafanya, basi Mwenyezi Mungu akubarikie katika mambo hayo. Uliahidi, ningeomba, maana mimi niwatangazia waumini Ijumaa ile kwamba ungekuja na ujumbe wako, lakini bahati mbaya hukutokea, na leo umekuja kwa mambo mengine. Sheikh aliahidi kuja kwa ajili ya masala yetu alikuwa ni Sheikh Ramadhani, lakini hawakuja sababu kutokea dharura ya msiba, ikalazimika washughulishwe na msiba. Kwa hiyo watapanga tena ziara yao kwa pale pale, watapanga watakuja. Lakini shekhe, nikufahamishe na waumini wafahamishe, miongoni mwa watu ambao tunatarajia na sisi ni sadaka jaria kwetu ni pamoja na Shekhe Ramadhani. Mungu amemuinua daraja. Baba unaweza kuwa hujui kitu, mtoto akaja kuwa profesa, si jambo la kawaida. Kwa hiyo Sheikh Ramadhani ni mmoja kati ya watu ambao tunajivunia, tunapata thawabu kupitia yeye kwa kazi anazozifanya. Tunapata fahari na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuona kwamba katika vijana wetu tuliowapitisha huko, alhamdulillah, leo hii wana mambo makubwa. Mwenyezi Mungu tunaomba amzidishie, ampe umri mrefu kuitumikia dini katika kupata kwake leo na sisi tunapata. Lakini muombe kazi iliyofanywa na waliomfanya awe hivi, naye aiendeleze, ili wapatikane watu watakaifanya kama alivyofanyiwa yeye, ili ile cheni iendelee. Kwa hiyo tumefurahi sana, wala si ajabu. Kuna siku moja tumemkaribisha kwenye hadhara ya Sheikh karibu, akasimama kulalamika, yaani Sheikh anaita mimi sheikh, sasa nifanyeje? Si sheikh ni sheikh, lazima nikuite sheikh. Kwa hiyo inshallah nashukuru Sheikh wetu wa mkoa, mmoja kujaliwa kulifanya la kuzika, lakini la pili kujaliwa kulifanya ulilokusudia la kuzungumza wasifu wa marehemu kwa mujibu wa kisheria. Lakini naomba japo utakuja tena, nikuombe utuongozee kisomo kwa ajili ya tumrehemu marehemu katibu wetu Mzee Mataha pamoja na Mzee Sefu. Na pia shekhe wetu Sheikh Ramadhani pia mmoja katika yeye alikuwa na safari ya Mwanza, baada ya kuona kwenye mitandao tuna visomo vya siku tatu, akaona na yeye ashuke hapa ili ashiriki kisomo cha leo pamoja na sisi, alafu ndio aendelee na nini na safari yake. Sasa nitaomba Sheikh utuongozee nitaomba Sheikh utuongozee kisomo cha hapa msikitini na Sheikh Ramadhani awe amepata kwenye kisomo hicho, lakini kina mama sadaka zao